Legend.
Mi bado nawalaumu Simba na Azam kwa investment. Nilikwambia Adela jana, investment wanayofanya haitofautiani sana na ya Yanga kwa maana ya pesa.
Mm. Shida ni nini sasa?
Kwa mfano Simba imetumia pesa nyingi dirisha kubwa iliyopita, ikatumia pesa nyingi Januari.
Mm.
Azam as well, dirisha kubwa iliyopita la Januari. Yanga anatangazaje bado mechi tatu? Tulikuwa tunajua wataenda toe tutoe mpaka dakika ya mwisho.
Dakika ya mwisho, yani tushindwe kumtabiri mshindi.
Wale Mamelodi wanatangaza mechi sita kabla, lakini investment yao ni heavy sana kulinganisha na Orlando. Na kila msimu unavyoanza kwa hii misimu mitatu unahisi kama vile Yanga atakuwa na wakati mgumu au Simba atakuwa na wakati mgumu au Azam, yani yeyote atakayechukua tunaweza tukampata bingwa mwisho wiki ya mwisho kama ambavyo Waingereza wanaenda kufanya.
Mm, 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 mm.
Lakini mechi tatu kabla inakuwa mapema sana, na ingeweza kuwa nne kabla.
Mapema sana.
Hapa karibuni Yanga walivyo draw kule Kagera au wapi, inakuwa mapema sana.
Mm, mm.
Na investment ni kama vile zinalingana. Unajua kuna nchi ambazo kwa mfano PSG investment yao ni kubwa kulinganisha na wakina Lyon, wakina Lille, Bayern Munich as well.
Sasa nini kinawaangusha? Mm, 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 mm.
Kwa anapochukua labda bado mechi sita nini, it's okay. Lakini hapa
Lakini Edo, ukijaribu kutazama kitu kingine, hebu angalia Simba kuanzia kwenye usajili na pre-season kambi ambayo watu walienda Uturuki.
Turuki, yeah.
Ilikuja story ya goalkeeper wa Kibrazil kwenye usajili, unakumbuka? Akayeyuka juu kwa juu.
Akaondokea kule kule.
Ile ilikuwa ni time ambayo timu inakwenda kwenye pre-season, mwalimu amepata sijui ni kozi, Robertinho amekwenda Brazil. Hii ni timu ambayo iko serious kwenye ubingwa.
Nakumbuka ulilaumu hapa.
Simba inaenda kumaliza season na kocha watatu, na hatuna uhakika labda mechi zilizobakia atakuja kocha wa nne, labda na ya mwisho kabisa Simba inaweza kumaliza na makocha watano msimu huu. Amekuja Benchika, naye kafika time mwalimu kuna kozi kozi unajua na anamalizia. Sasa Simba ni taasisi kubwa. Wanapomisi hawa walimu wakati mwingine kuna madhara makubwa yanatokea kiufundi.
Mimi na issue moja Adela, nilikuwa naongea na Popat mtendaji wa Azam, akaniambia wanajisikia vizuri msimu huu.
Mhm.
Na ni kweli kwa sababu aliniambia wamepata pointi 60 katika mechi chache na hawakuzifikia pointi 60 katika mechi nyingi walizocheza misimu miwili mitatu wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo kwao ni msimu ambao wanasema wameachieve. Na kabla hajakuthibitishia hilo, wewe mwenyewe unaona bado mechi tatu Azam alikuwa yuko kwenye mbio za top 2 miaka ya karibuni. Sasa hivi anaweza akashika nafasi ya pili. Kwa hiyo kwao kuna improvement, inaonekana kuna vitu wanavigundua. Swali langu, Simba itarudi kivingine next season? Kwa sababu kumbuka bado itakuwa chini ya watu wale wale. Usajili utakwenda utafanywa wa uhakika. Unajua majuzi kama Oscar uligundua, engineer alikuwa anatoa siri yake yeye mwenyewe else, akielezea namna mchezaji sijui kuna mchezaji anakuwa amepanda yuko piki, inabidi uwe naye makini.
Ndio.
Kuna mchezaji anakuwa yuko piki anashuka muda wote au anaanza kushuka, inabidi uwe naye makini. Yaani alikuwa anatoa vigezo vya namna ya kusajili.
Mm, mm.
Simba hapa karibuni imekosea sana kusajili. Kwa criteria zipi wanazozitumia? Na je, ili kosa halitafanyika tena?
Kwenye
Unajua kwa bahati mbaya tuna mentality ambayo tumeitengeneza kwamba timu inayoshinda huwa haina makosa au haina mapungufu. Timu inayoshinda ubingwa haina mapungufu, ni kama kuna perfection. Hersi pia anafanya makosa mengi sana pale ya namna pia kusajili wachezaji. Na kuna orodha ya wachezaji wengi ambao wamekuja ni wachezaji hewa, ni wachezaji bomu, wamesajiliwa pale Young Africans. Pressure kubwa iko Simba ni kwa sababu watu wanataka ubingwa, yani makosa yapo kwenye mpira, lakini leta ubingwa.